Huku kuna mitume, kuna manabii, kuna watu wakubwa sana wapo huku, kuna masia. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umepata nafasi kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio. My name is Michael Gerard, a small servant of a great God. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kusikiliza neno la Mungu kwa ufupi. Fungua kitabu cha Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili 6:28. Kichwa cha habari andika jawabu la taifa. Jawabu la taifa. Nitasoma mstari mkuu kwanza. Nitasoma mstari mkuu ambao utatuongoza 7:18. Maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Alafu nitasoma Nyakati wa Pili 6:28. Maandiko yanasema, ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wameusuru katika nchi ya miji yao, au kiwapo msiba wote au uwele wowote, yoyote atakayoyaomba na kuishi mtu awaye yote au watu wako Israeli wote pamoja watakao jua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akinyoshea mikono nyumba hii, basi usikie huko mbinguni ukaapo ukasamehe. Ishia hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa habari andika jawabu la taifa. Jawabu la taifa. Haleluya. Jawabu la taifa. Sikiza kwa makini. Kuna mambo ambayo yanakuhusu wewe kama Mkristo ambayo unaweza ukadhani kwamba sio ya kwako, lakini kumbe ni mambo ambayo umepewa mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Sulemani analijenga hekalu ambalo Mungu alimwambia Daudi baba yake ya kwamba utalijenga hekalu, alafu Daudi hakufanikiwa kulijenga hekalu, Mungu akahamisha ile kazi kwa mtoto wake Sulemani. Sulemani alipomaliza kujenga lile hekalu akaomba. Sulemani akaanza kuomba. Maombi ambayo aliomba Sulemani wakati na baada ya kujenga ile hekalu, aliomba maombi ambayo yalikuwa yanabeba taifa la Israeli, maombi ambayo yalikuwa yanabeba nchi. Sulemani akamwambia Mungu ya kwamba ikiwa nchi hii itapata njaa, ikiwa nchi hii itapata tauni, maana yake magonjwa, ikiwa nchi hii itapata shida, akasema mtu yoyote ambaye ataingia ndani ya hekalu akapiga magoti akaomba ndani ya hili hekalu ambalo nimelitengeneza, akasema ye Bwana unisikilize ukaiponye nchi yako. Ukisoma huu mstari, anaendelea kuomba maombi mengi kuhusu nchi yake. Akaomba juu ya wageni wote ambao wanatokea mataifa ya nje, ambao wanatokea Misri, ambao wanatokea mataifa mbalimbali. Akasema Haleluya. Sulemani akaendelea kuomba juu ya taifa, akaendelea kuomba juu ya nchi kupitia madhabahu ambayo iko pale. Alikuwa yeye ni mfalme, lakini ufalme wake alikuwa anatazamia kwamba hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Mungu akamtokea Sulemani wakati wa usiku. Fungua kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 7:12. Maandiko yanasema, Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Alafu mstari wa 13 akamwambia Sulemani, akamwambia, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Sikiliza, mambo haya yote anasema Mungu kwamba yeye ndio anayoyafanya. Tunaelewana? Amesema kwamba nikizifunga mbingu, yeye mwenyewe Mungu, nikiamua kuzifunga mbingu mvua isiwepo ndani ya nchi, au nikiamua kuleta nzige wakale ndani ya nchi, au nikiamua nilete tauni, nilete magonjwa ndani ya nchi, huyo ni Mungu mwenyewe anasema, kwa sababu mambo yote yako mikononi mwake. Shetani hawezi akafanya kitu chochote ndani ya mtu kama Mungu hajaruhusu. Tunaelewana? Roho ya mauti Mungu aliruhusu kwa Adamu na Eva sababu walifanya dhambi, lakini Mungu ndio aliachilia, kwa sababu aliachilia kwa hiyo kanuni kwamba akifanya dhambi anairuhusu roho ya mauti ifanye kazi. Kwa kila kitu ni Mungu anayefanyaje? Anayeamua. Direct au indirect, lakini vyote mpaka Mungu akubali. Asipokubali hakuna chochote. Hata vitu ambavyo unadhania kwamba ni shetani anavifanya. Mungu akamwambia Sulemani, nikiamua kuleta magonjwa ndani ya nchi, nikiamua kuleta nzige, nikiamua kuleta tauni, akamwambia mstari wa 14 akasema, ikiwa watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wataomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, nitashuka kutoka mbinguni niiponye nchi yao. Yote amesababisha Mungu, lakini akasema ya kwamba kama watu wale ambao wamewaita, watu walioitwa kwa jina la Bwana ni wakina nani? Watu ambao Mungu amewaita kwa jina lake ni wakina nani kama wewe? Sikiliza nikwambie, Mungu akumwambia Sulemani ya kwamba ikiwa mfalme atamwita Mungu, au ikiwa rais atamwita Mungu, au ikiwa mawaziri watamwita Mungu, akamwambia ikiwa watu wangu, maana yake watu wa Mungu ndio wamebeba taifa, watu wa Bwana ndio watakiwa kumwita Bwana, wamlilie, wamwambie Bwana, tunahitaji uponye taifa letu. Haleluya, haleluya. Akamwambia watu wangu, I need my people. Nataka kusikia sauti za watu wangu, sio sauti za viongozi wa nchi. Nasikiliza sauti za watu wa Mungu, watu ambao wameitwa na Bwana. Ni mimi na wewe leo, ni sisi ambao tumeitwa na Bwana. Tulie mbele za Mungu, tumwambie Bwana. Haleluya, haleluya. Sio wakati wa kutazama rais, sio wakati wa kutazama viongozi wa serikali. Wewe ndio mtu wa Mungu ambaye Mungu anategemea kile sauti yako ukimwambia. Haleluya. Akasema ikiwa watanyenyekeza, wataomba na sio kuishia kuomba, watautafuta uso wa Bwana, watautafuta uso wa Bwana na kuziacha njia zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia hivyo Sulemani. Sulemani alikuwa ameomba kwa ajili ya taifa lake. Mungu akampa hizo condition.
Liko mikononi mwako wewe, mtu ambaye umeitwa na Mungu. Haleluya. Liko mikononi mwako wewe. Mtu wa kwanza kujilaumu ni wewe mwenyewe, kwa sababu hujaomba. Sijui tunaelewana? Mtu wa kwanza kujilaumu, jilaumu kwanza wewe. Ukiangalia habari za Yusufu, Yusufu alikuwa ni mchunga kondoo tu nyumbani kwao. Alikuwa anahangaika, mtoto wa pili kutoka mwisho. Yusufu anapelekwa, anatupwa shimoni, anapelekwa mpaka nchi ya Misri. Mungu anakuja kumtumia Yusufu kukomboa taifa, mataifa mawili. Yusufu ametumika kukomboa mataifa haya mawili, taifa la Israeli na taifa la Misri yote. Mungu amemtumia Yusufu. Lakini Yusufu, Mungu anamtumia Yusufu akiwa bado hana position yoyote. Mungu anampa Yusufu kutafsiri ndoto, Yusufu akiwa hana position yoyote. Mungu anamuinua Yusufu mpaka anampeleka serikalini. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa atambua nafasi yake ambayo Mungu amempa juu ya Israeli, ambayo Mungu amempa juu ya kwenda Misri. Haleluya. Sasa nikwambie, fungua kitabu cha Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari wa 8 utasoma. Maandiko yanasema, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo haya. Farao alipoota ndoto akiwa yeye kama mkuu wa nchi ya Misri, alipoota ndoto kwamba ameona ng'ombe saba wanono wako machungoni, alafu akaja ng'ombe saba wengine wenye njaa, wakaja wakawala wale ng'ombe saba wanono. Akaota ndoto ya pili, akaona masuke makubwa saba yakaja yakaliwa na masuke mengine madogo saba. Akajifikiria kwamba ni kwa namna gani anaweza kufasiri ile ndoto. Akawaita watu wenye hekima, akawaita waganga, watu wasomi ambao wanaweza wakasimama kutatua matatizo ya nchi. Akawaita. Biblia inasema hakuna hata mmoja ambaye aliweza kutatua, kwa sababu mambo ambayo yametoka mbinguni, mambo ambayo Mungu ameruhusu mwenyewe, hakuna hata kama daktari hawezi akatatua. Anahitajika mtu wa Mungu asimame aombe. Anahitajika mtu aliye na Bwana asimame aombe, akomboe taifa. Mtu anayejua kuomboleza, mtu anayejua kulia, mtu anayejua kutafuta uso wa Bwana, kijana ambaye yuko tayari kutoa mali zake, kutoa muda wake kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu anamtafuta huyo. Kila nikwambie, walikuwepo watu wengi Misri, walikuwepo watu wengi Israeli, lakini kwa nini Mungu amemtumia Yusufu? Kwa sababu Yusufu alikuwa anajua kile kitu ambacho alikifanya. Yusufu ametunza ndoto yake tokea akiwa mdogo. Mungu akamtumia Yusufu. Yusufu alipoulizwa, alipoitwa na Farao ya kwamba fasiri ya ndoto, Yusufu akasema, sikiliza Farao, sio mimi ambaye nitakufasiria, yupo Mungu aliye hai, atafasiri ndoto yako, ataifasiri ndoto yako. Na leo nikwambia kwamba tunakwenda kumwita Bwana Mungu aliye hai, akaponye taifa mambo yaliyoshindikana waganga, yaliyoshindikana wakuu wa nchi, yaliyoshindikana mawaziri, kwake Mungu inawezekana. Hata kama hatuna nafasi kwenye ulimwengu wa roho, tunayo nafasi kubwa. Haleluya, haleluya. 41, Mwanzo 41, 41:16. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Mwambie majibu ya amani, majibu ya amani. Majibu ya amani yanaletwa na watu wa Mungu. Majibu ya amani ndani ya Yusufu akamwambia Farao, sio mimi. Mungu anakwenda kumpa majibu ya amani. Yusufu akafasiri ile ndoto, akafasiri. Kisha Farao akasema, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Kwa sababu Yusufu ametumika kukomboa taifa la Misri. Ilipofika wakati wa njaa, Yusufu alikuwa tayari ameshaambiwa na Mungu jinsi ya kutatua tatizo la njaa katika nchi, kwa sababu alimtafuta Mungu, na sio kwamba alitumiwa kukomboa Misri tu. Baadaye wazazi wake na ndugu zake walikuja kutoka Israeli, wakaja kupata neema pale kwa sababu ya Yusufu. Haleluya. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tunarudi. Daniel, Meshaki na Abednego walikuwa ni vijana kama wewe, walikuwa ni vijana kama sisi. Hao watu walipoenda kwenye nyumba ya mfalme walijinyima, wakatafuta uso wa Bwana, nao Mungu akawatumia kutafasiri zile ndoto. Mungu akawatumia kuponya nchi ya Babeli kwa sababu walisimama na Bwana. Njia yoyote ambayo Mungu anatumia kukomboa taifa, hatumii rais wala mawaziri wala watu wenye elimu, anatumia watu wake, watu walioitwa, walioitwa na Bwana, watu walioitwa na Mungu aliye hai. Haleluya! Mungu mwenzako, umeitwa na Mungu, umeitwa na Mungu. Ikiwa watu wangu, my people, walioitwa kwa jina langu, walioitwa kwa jina langu, walioitwa kwa jina langu, sio watu wenye elimu, sio wakubwa, sio wachungaji, sio marais, watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha, wataomba na kuziacha njia zao mbaya, nami nitashuka. Mungu anaweza akashuka kwa sababu ya maombi yako. Haleluya. Mungu anaweza akashuka kwa sababu ya maombi ya Kasita Degos. Haleluya. Kipindi niko advance, kuna jamaa mmoja alikuwa ni nabii, alikuwa ananiambia tuombee nchi ya Korea Kaskazini, Korea Kusini. Mimi nikawa simuelewi. Nasema huyu jamaa anaongea nini? Kama aseme tuombee shule, kumbe mnafiki yangu alikuwa ni level nyingine. Nimekuja kumuelewa juzi juzi tu. Nilipoona mambo yanatokea. Alikuwa kwenye level nyingine kabisa. Anaombea Japan, Korea Kaskazini, Korea Kusini. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kumuelewa baadaye. Nataka leo nielewe kitu ambacho nakwambia. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka mikononi mwa watakatifu. Tuko pamoja? Ndani ya watakatifu, ndani ya watu walioitwa na Bwana, ndani ya watu walioitwa na Mungu, uzao wa kifalme. Haleluya! Uzao wa kifalme, watu wenye nguvu, watu wanaoweza kulia. Ameweka mamlaka ya kufungua anga, ameweka mamlaka ya kufunga, amewapa mamlaka. Sikiza nikwambie, rais hawezi akafunga anga, rais hawezi akazuia mchele kupita, lakini wewe uliyeko mahali hapa, wewe unayemjua Mungu, unayo mamlaka ya kufunga anga, unayo mamlaka ya kuhamisha milima, unayo mamlaka ya kuhamisha mabonde, unayo mamlaka ya kuhamisha mambo yaliyoshindikana Marekani, yaliyoshindikana Ulaya. Wewe unayo mamlaka ya kuhamisha. Wakati ambao watu wengine